Naangalia tu acharara. Naamka nakaa tu mpaka saa 11. Walikuwa wanasemanga saa 9 kamili ndio wananifanyia tu hiyo kuniua, kunikatakata. Siku moja ikafika saa ile wanaenda kuomba. Na mimi nasema haleluya, nafanya tu jina, kwa jina la Baba yangu ine. Nasema salamu Maria yangu namaliza. Nikimaliza nasema Mungu, mimi sijawafanyia kitu. Kama umeona nimewafanyia kitu, waniue. Kama hawa ndio wamenifanyia kitu, uwasimamishe na uwafanye hivi, uwaralise tu wote, warale furati mpaka asubuhi. Na wanarara hivyo mpaka asubuhi. Wanarara furati mpaka saa 1 ndio tunaenda kuwaamsha tena. Saa 1 wanaamuka ati tusali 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 tusali. Kusali kwao ikaenda tu hivyo. Lakini mimi naomba Mungu, nilitoka tu mbali. Walichimba mashimo.
Na hiyo muda wote na kukula nao.
Kukura ni mimi tena nawapikia.
So wanakuforce nini
Wamebeba vitu vya kupika
Si wanabeba vitu kwa hiyo eh?
ufanye nao ama wanakuforce ufanye venye wanafanya ama?
Hawakuposi.
Oh,
Hawakuposi uende kwa dini yao.
okay.
Walituuliza huko wewe unashiriki gani? Nikamwambia mimi ni Roman, ni Catholic. Na huyu akasema ni anaenda nini? BAG. Oh, sawa. Sasa sisi hatuwarasimishi muingie kwa nini kwa kanisa yetu. Tukamwambia sawa. Tukaendelea tu na hiyo maisha yetu. Sasa saida wanaenda kusali harakiba yao wakisema harakiba, na mimi niko kwa yangu. Naanza hapo salamu. Wakimaliza saa 12 tena wameanza. Saa 6 kamili wameanza ya usiku.
Eh?
Saa 6 kamili ya usiku wanaomba.
Midnight.
Sasa wakiomba wanaomba wanaomba wanaomba, na mimi niko hapo naomba yangu naomba yangu. Wanasema sasa wende tuende tulale tulale. Hiyo masaa yetu saa 9 ikifika fulani wanasema Rashid, wewe ndio utatangulia kwenda kufanya hiyo kitu. Na mimi nasema Mungu, kata yeye alale chini. Walale kabisa. Na wanarara. Wanastukia ni asubuhi wanaanza kugombana. Tena wanaanza kugombana hao wenyewe hapo. Kuna maaskari kwa hiyo boma. Maaskari hao walikuja, waliitwa wakuje. Wakasema tuko tunapeleka mtu kwa Saraji. Hao maaskari walisema mnampeleka amefanya nini? Ati kijana yetu hataenda bure, pesa yenye alilipa Kenya. Sasa tunataka tutoe huyu, tutoe kafara.
Oh, kumaanisha ni kama walikununua sasa wanaongea hivyo sasa.
Sasa huyu hataenda nini?
Hata rudi Kenya.
Hatarudi Kenya. Sasa huyu hao maaskari wakawaambia hapana. Wacha mwenyewe, wacha arudi Kenya. Kwa nini walikosana nao? Nao wakaenda hata hawakurudi. Walikuwa wawili, walienda kabisa hata hawakurudi.
Maaskari walikuwa wanakutetea wewe ama walikuwa wanatetea Mungu?
Maaskari walikuwa wanatetea hao mandugu yao. Mandugu yao sasa ya hiyo boma.
Wenye ni askari.
Wenye ni askari. Walikuwa wanauliza hao sasa, na huyo mwenye tulienda ni ex askari alikuwa ameretire. Sasa ndio hiyo wakafanya tu hivyo.
So wanasema wakutoe kafara wewe.
Wakaamuka tena siku moja asubuhi saa 12 wakaenda na magari yao. Wakatuacha na mwingine hapo ati ndio tusitoroke, nisitoroke.
Kwa desert.
Wakaenda, wakati walienda wakarudi tena saa 12. Wakaanza kuitana mama, wanamuita wengine wanamuita Tobia, mama, baba. Wamesema huyo hatutamuweza. Kwa hiyo kuna mahali walienda wakasema huyo hatutamuweza, hatutamuweza, hatutamuweza kwa vile ni wa Salamu Maria. Hata Kenya amezingirwa na maombi na Salamu Maria. Hata hapa kwetu ati amezingirwa na Salamu Maria na maombi. Mpaka hata huko Amerika amezingirwa. Sasa huyu hatutamuweza, hatutaweza. Na mimi nikanyamaza, nikanyamaza tu hapo. Wanaongea tena kama nimesikia. Siku ya mwisho sasa tumehama, tumetoroka. Nelson aliwapigia simu akamwambia nimewaona mahali muko. Mahali hapo muko. Niko natuma CIT kuje kuchukua huyo mama kutoka hapo. Wacha tuame saa 6 ya usiku na chakula.
Eh?
Walituhamisha chakula tusiko kwa moto. Tustukia watu kwako kwa magari. Tunachukua hii vitu moto tunaingiza kwa magari tena. Tukahama tukaenda. Tukaenda kwa boma. Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Tukahama tukaenda kwa boma.
So like Nelson akiambia na
Kwa inakaa Nelson alikuwa akiongea na hawa, ndio tulikuwa tunaenda tena desert ingine.
Mnahamishwa mahali ingine.
Kwa vile walikuwa wanaongea ati huyu ni mkuu anajuaje?
Anajuaje?
Ako na mtu wa Amerika anajuaje? Na ni nani anamtuma anamwambia hiyo maneno yote? Sasa walikuwa wanatafuta na masimu tuliwanyang'anya. Ni nani? Hawajui. Sasa kila kitu imefanyika imeenda. Kuna mwingi anafanyia dada yake ndiye alikuwa alikuja ya kwanza hiyo kwa desert, ndiye alinipiga nini hiyo picha ya kwanza kabisa.
Dada ya hao watu.
Mkenya mfanyikazi.
Oh.
Mfanyikazi anafanyia dada ya huyo mtu. Sasa huyo ndiye alikuja mpaka hapo kwa desert, kwa vile alisikia ati tunaenda, watoto wakisema ati tunaenda desert kuweka mtu kwa saraj.
Naenda desert.
Wakakuja.
Jesus Christ.
Sasa akasema, akaliambiwa yeye apaki, akasema na mimi sipaki peke yangu hapa, tunaenda na nyinyi. Ndiye akakuja, huyo ndiye aliniokoa tena. Mwenye alipiga hiyo nini?
Na ako wapi huyo msichana sasa?
Ako tu huko. Ako kwa hiyo.
Walijua niende alipiga.
Hakujulikana. Hakujulikana. Ako tu hapo. Mwenye alikuwa anataka kumuuza aliomba namba ya huyo mama mwenye alikuwa anachunga huyo mama yake. Akakataa. Nikamwambia usipeane, watajua ni wewe. Watajua ni wewe unafanya hiyo, usipeane hiyo namba. Usipeane hiyo namba ya huyo madamu yake.
So sasa hiyo siku ya mwisho ndio sasa mkatoka mkaenda wapi?
Tukakuja kwa boma. Kufika kwa boma, hiyo ni Jumamosi. Wamenipangia sasa hapo ndio mzuri wataniulia kwa nyumba. Ndio wanipeleke mahali tulikuwa tumekaa hapo kwa hiyo nini, hiyo nini inaitwaje hii ya kuchimba hii katabira. Ndio ilikuwa inachimba hiyo simo hapo. Sasa ilichimba, tukapita hapo tukakaa kidogo, ndio tukaenda kwa boma. Sasa wanasema, wanaendelea tu kusema tu na hawaogopi. Wanasema Saraj, mimi nikipita hapo, wewe Saraj, na wanakufanyia tu hivyo.
Alela sala.
Sasa mimi tukafika kwa hiyo kwa boma, tukafanya tukawapigia lunch, ilikuwa saa 8, tukawapigia lunch wakakula. Sapa tukaandaa wakakula. Sasa wamekula wamemaliza, tuko tunaosha tu vyombo. Wakaniita niende. Sijui walikuwa wanataka kunini, roho yangu ikakataa, nikaambia huyu hapana. Mimi roho imekataa. Kwa nini wananiita peke yangu? Ati wewe usikuje, wacha huyu akuje achukue hiyo vitu. Tutoe hiyo masahani hapo. Wacha wachukue hiyo vitu, achukue vitu. Nikamwambia ebu utanifuata nyuma. Unajua hawa hawajui ni makurutu, hawajui Kiswahili, hawajui nini Kizungu. Mwambia wewe utakuja unifuate nyuma.
Tufuate.
Nikaenda. Wakati nilienda nimeinama hivi nachukua hii vitu. Nikachukua na haraka hivi na naangalia nyuma, nikaona huyu mwingine ameamka amesimama hivi, mwenye anataka kunisukuma.
Anataka kusukuma
Nikaamuka tu haraka nikapenduka na hiyo vitu. Nikagonga tena yeye hivi. Nikamwambia sorry sorry. Nikapita. Akafanya. Nikaenda tukaenda na hiyo vitu, nikamwambia siendi kuchukua ile. Wewe enda uchukue ulete.
tena.
Akaenda akachukua hiyo vitu akaleta. Tukaosa hapo, tukaosa hapo. Tulikuwa tunalalanga. Tunaamka saa 11, tunalala saa 6, pengine saa 7. Tukaleta hiyo vitu, tukaosa, nikampangusa nyumba, nikamaliza. Sasa nikaenda kulala. Huyo akaniambia unajua nini? Kabla huyo hajaniambia, nikamwambia mimi roho yangu imekataa. Leo wewe ukienda kwa hiyo nyumba kulala huko, unajua hao dada yao amejenga kwao. Kwa boma yao.
Karibu tu.
Kwa boma yao tu ndani ndiye amejenga. Nyumba iko hapa na hiyo iko hapa. Ukienda kulala pale na mimi nikuje kulala hapa. Nao wanaume wanalala kwa hiyo marumu ingine. Mimi hapa watanikata. Sitalala. Nikakaa. Akaniambia wacha uoga. We enda ulala, hawatakufanyia kitu. Firao mandugu yake walikuja wakawaonya hawatakufanyia kitu. Nikamwambia hawa wenye wanaendelea kusema hivi, hawa wataniua. Tukaenda tukalala. Wakaita mama yake na baba yake, wakawaambia msifunge sakriba, msifunge na nini na chabi, warudishe tu.
Nikasikia oh, wamemwambia wasifunge. Na mimi nitaenda nifunge. Na mimi nikaingia, hao wamelala wanang'orota sasa nilikuwa nimewasoma. Hao wakilala hivi mpaka saa 9 ama saa 10 ndio wanastukia wanaamuka. Nikawa time sasa. Nikaenda nikaingia, nikafunga. Na mimi nikafunga na ndani. Si waliambiwa wasifunge.
Wasifunge na nje.
Nikafunga na ndani, nikaingia kwa hiyo rumu yangu nikalala. Nikalala. Nikasikia miguu ba ba ba, sasa wanakuja. Go go. Wakakuja wasukuma mlango.
Inakataa.
Akabana, Sakiripa. Mama amesema amefunga. Na tukimuita huyu msichana halalangi. Tukimuita atasikia. Yeye ndiye atasikia. Wakawacha, wakarudi. Tena saa kidogo hiyo walikuja ilikuwa saa 8. Wakarudi. Kukuja tena wakakuta wakapata tena mlango tu imefungwa tu. Saa ile walisema mama, wakafikiri mama ataamuka afungue awache mlango wazi. Sasa mama hakusikia, mlango ikakuwa wazi tu, ikakuwa imefungwa. Wakakuja hiyo saa 9. Saa 9 vile walifika wakapata tena imefungwa. Sasa hiyo ndio wakaenda wakarudi wakalala mpaka saa 2. Walilala siku hiyo mpaka saa 2. Wakaanza sasa na kisirani yao. Wananiita huku. Huyu akiniambia hii, saa ile napenduka niende, tena ananiita ingine. Saa ile napenduka niende, tena wananiita. Hata mimi nikawaambia, mumenichokesha. Sasa mnaniambia hii hii hii. Si muniache nimalize kitu moja alafu nikujie ingine. Wakaniambia haya basi, enda. Nikaenda nikaanza kufanya shughuli yangu, nikaanza kufanya. Saa ile tumeanza kufanya tu hivi, wakaita ule mwingine. Huyo sasa wa dada yake. Wakamuuliza, kwa nini auntie amekaa hivi leo, anakaa kama kichwa imechanganyikana? Huyo akawaambia, hata mimi nimemuona maneno yenye ananiongelesha hata istahili aniongeleshe. Kwa nini? Hata nimeona kichwa yake imeanza kuwa mbaya. Kwa nini? Sasa nyinyi mnamwambia, mnamuita huku na huku na huku.